Shirika la UDA linazidiwa. Kwa hiyo ndo akawaita sasa wafanyabiashara binafsi wale waliokuwa na uwezo wa kuingiza daladala, ndio, au wakati huo kabla hazijaitwa daladala, sasa kuingiza tu kosta hizi magari binafsi kwa ajili ya kuhudumia abiria, kuwasafirisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Akawaita wakakaa nao, basi akaruhusu sasa, kupitia yeye serikali ikaruhusu watu binafsi kufanya ile biashara. Sasa watu binafsi walipoanza kufanya ile biashara, nauli ya kutoka kituo kimoja mpaka kituo kingine ndio ilikuwa sasa shilingi 5. Na wakati huo pesa ya Tanzania ilikuwa na nguvu pia. Shilingi 5 ya Tanzania ilikuwa ni sawasawa na dola 1 ya Kimarekani. Dola 1 ya Kimarekani ilikuwa ni sawa na shilingi 5 ya Tanzania.